Uhali gani mtazamaji wa HOTBIZ TV, ni matumaini yangu mzima wa afya. Leo ni Ijumaa nyingine tena ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2024. Tunakutana hapa kwa ajili ya kufahamishana yale yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Jina langu ni Shadi Hamdani, tafadhali ungana nami. Huko nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni amejitokeza hadharani na kutetea matumizi ya mahakama za kijeshi kuwashtaki raia, akisema kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa usalama wa taifa. Hii imekuja kufuatia malalamiko mengi kutoka kwa wananchi na jumuiya za kimataifa kuhusiana na kukamatwa na kushtakiwa kwa kiongozi maarufu wa upinzani Kizza Besigye. Kizza Besigye amekamatwa tarehe 16 Novemba ya mwaka 2024 jijini Nairobi, Kenya, alipokwenda kushiriki katika uzinduzi wa kitabu cha mwanasiasa wa Kenya Martha Karua. Kukamatwa kwake kulikuwa na utata mkubwa kwa sababu hakukufuata taratibu za kisheria za uhamisho wa kimataifa na alisafirishwa haraka hadi nchini Uganda. Baada ya kufikishwa Uganda, Besigye alipandishwa kizimbani katika mahakama ya kijeshi ya Makindye huko mjini Kampala, akikabiliwa na mashtaka ya kumiliki bunduki mbili na risasi nane kinyume cha sheria pamoja na kushiriki katika shughuli zinazohatarisha usalama wa taifa. Hata hivyo, Besigye amekanusha mashtaka hayo na kudai kuwa ni kisiasa na yenye nia ya kumzuia kuendelea kupinga utawala wa Rais Museveni. Naye Rais Museveni amesisitiza kuwa matumizi ya mahakama za kijeshi ni muhimu kwa kesi zinazohusisha silaha na usalama wa taifa, huku akiendelea kusema kuwa mahakama za kiraia huchukua muda mrefu kushughulikia kesi na hivyo kupelekea kuchelewa kwa haki na kuhatarisha usalama wa nchi. Museveni alikumbusha kuwa bunge la Uganda lilipitisha sheria ya mwaka 2005 ambayo inaruhusu matumizi ya mahakama za kijeshi kwa kesi zinazohusisha silaha kutokana na kuongezeka kwa uhalifu na ugaidi. Nikinukuu, alisema kuwa mamlaka za kijeshi zina jukumu kubwa katika kuhakikisha usalama wa taifa na mahakama za kiraia zimezidiwa na idadi kubwa ya kesi, na hivyo mahakama za kijeshi zitatoa suluhisho la haraka kwa wahalifu wanaotumia silaha kuua na kuhatarisha usalama wa wananchi. Hayo aliyasema Yoweri Museveni, rais wa Uganda. Kizza Besigye, mwanasiasa huyu wa Uganda mwenye umri wa miaka 68, aliwasili jijini Nairobi asubuhi ya tarehe 16 Novemba na akachukua teksi hadi katika hoteli moja ya mtaani Hurlingham ambapo aliandamana na mwenzake Haji Obeid Lutale. Ikiwa ni saa chache baadaye, aliondoka hotelini akapata teksi kuelekea Riverside Drive, kilomita 5 ambao ni sawa na maili 3 kutoka hoteli yake, na aliondoka hotelini hapo kwenda kukutana na washirika wake wa kisiasa kwa ajili ya mkutano wa faragha. Na hii ndio ilikuwa ni mara ya mwisho kuonekana kwa Kizza hadi alipofikishwa tena Uganda siku 4 baadaye. Dereva teksi aliyemtoa Besigye hotelini kwake anasema alimsubiri mwanasiasa huyo mkongwe kwa zaidi ya masaa 12 kabla hajaamua kuondoka aliposhindwa kuwasiliana naye kwa njia ya simu. Timu ya Besigye nchini Uganda ilianza kutoa taarifa za kuhofia hali yake baada ya simu wa kiongozi wao kutokupokelewa. Kutoweka kwa mwanasiasa huyo kuligonga vichwa vya habari na kuibua taharuki katika mitandao ya kijamii, huku mkewe Bi Winnie Byanyima ambaye ni mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na VVU pamoja na UKIMWI, yeye akatumia mitandao ya kijamii kuripoti kuwa mumewe ametekwa nyara jijini Nairobi. Siku iliyofuata mwanasiasa huyo wa Uganda alitarajiwa kuwa ni mmoja kati ya wazungumzaji katika uzinduzi wa kitabu cha Martha, lakini kiti chake kilikuwa tupu na hiyo ikasababisha waandaaji wa hafla hiyo kupaza sauti kuhusu kutofika kwake. Kizza Besigye ni mwanasiasa maarufu wa upinzani nchini Uganda ambaye amekuwa akipinga utawala wa Rais Yoweri Museveni kwa muda mrefu. Kesi ya Kizza Besigye imeleta mgawanyiko mkubwa katika siasa za Uganda. Kama kiongozi maarufu wa upinzani, kukamatwa kwake kumeibua hisia kali miongoni mwa wafuasi wake na wanaharakati wa haki za binadamu. Wengi wanahisi kuwa hatua hii ni jaribio la kukandamiza upinzani na kuendelea kudhibiti madaraka kwa kutumia vyombo vya dola. Hali hii imezua mijadala kuhusiana na haki za kisiasa na uhuru wa kujieleza nchini Uganda. Wafuasi wa Besigye wamedai kuwa mashtaka dhidi yake ni ya kutungwa na yana lengo la kumtisha ili asishiriki tena katika siasa za upinzani. Kizza Besigye ambaye jina lake kamili ni Warren Kizza Besigye Kifefe alianza kujihusisha na siasa mwanzoni mwa miaka 1980 na alikuwa ni mshirika wa karibu na Yoweri Museveni wakati wa vita dhidi ya utawala wa Milton Obote, na baada ya NRM kushinda na Museveni kuwa rais mwaka 1986, Besigye aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani na baadaye kushikilia nyadhifa nyingine za juu serikalini. Besigye alikumbana na changamoto nyingi katika safari yake ya kisiasa.
Hasa baada ya kuamua kuwa mpinzani wa Museveni, na mwaka 1999 aliandika waraka unaoitwa An Insider View of How the NRM Lost the Broad Base, waraka ambao ulikosoa vikali utawala wa Museveni na NRM kwa kuwa na udikteta wa mtu mmoja na ufisadi. Hii ilisababisha Besigye kushtakiwa mbele ya mahakama ya kijeshi kwa kuwasilisha maoni yake katika jukwaa lisilofaa. Besigye amegombea urais mara nne, ambapo ni mwaka 2001, mwaka 2006, mwaka 2011 pamoja na mwaka 2016, lakini katika nyakati zote hizo alishindwa katika kila uchaguzi dhidi ya Museveni. Matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2006 yalipingwa mahakamani, ambapo mahakama ilikubali kuwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa, lakini haikufuta matokeo. Kizza Besigye amekutana na kesi nyingi kubwa katika maisha yake ya kisiasa, hasa ile ya mwaka 2005 ambapo alikamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini na ubakaji, lakini alikanusha mashtaka hayo na kusema kuwa yalikuwa ya kisiasa. Kesi hizo zilivuta hisia kubwa ndani na nje ya Uganda na hatimaye aliachiwa huru kwa dhamana. Besigye pia amekuwa akikamatwa mara kwa mara na vyombo vya usalama kwa kushiriki maandamano na mikutano ya kisiasa, na mara nyingi amekuwa akipigwa na mapolisi. Hii imekuwa ni sehemu ya changamoto zake kama kiongozi wa upinzani nchini Uganda. Kesi hii inayomwandama Kizza kwa sasa inadhihirisha changamoto nyingi zinazokabili nchi zinazoendelea, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya vyombo vya dola kwa maslahi ya kisiasa, ukandamizaji wa upinzani na ukosefu wa uhuru wa kujieleza. Na hali hii inakwamisha maendeleo ya demokrasia na haki katika nchi hizo, huku viongozi wakitumia mbinu zote kuhakikisha kuwa wanadumisha madaraka yao. Kesi ya Kizza Besigye ni moja ya mfano wa changamoto zinazokabili nchi zinazoendelea katika kuendeleza demokrasia na kuhakikisha haki za raia. Matumizi ya mahakama za kijeshi kuwashtaki raia yamekuwa ni mjadala mkubwa nchini Uganda na kimataifa, huku wafuasi wa Besigye na wanaharakati wa haki za binadamu wakiendelea kupinga hatua hiyo. Na hii inaonyesha umuhimu wa kuwa na mfumo wa kisheria na haki unaofanya kazi kwa uhuru na usawa ili kuendeleza demokrasia na kuhakikisha haki za raia zinaheshimiwa. Ili uendelee kupata mwendelezo wa taarifa hii na nyinginezo nyingi, tafadhali usiache kufuatilia HOTBIZ TV. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ubonyeze alama ya kengele. Mimi jina langu ni Shadi Hamdani. Till the next time, bye bye.